Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tangu ndoa ya ALikiba ilipofungwa mapema asubuhi ya leo nchini Kenya, wadau wa muziki pamoja na mastaa mbalimbali wa muziki na filamu nchini wamekuwa wakimpa hongera ALikiba na kumtakia maisha mema yenye baraka tele ya ndoa. Wakati huo pia hasimu wake mkubwa kwenye muziki Diamond Platnumz alikuwa busy na TCRA waliomuita mapema asubuhi hii pia kwa ajili ya kujadili juu ya video zake tata alizoposti kupitia Instagram, na hivyo kutokujua chochote kilichokuwa kikiendelea kwenye mitandao leo. Jioni hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ame break the internet baada ya kumtakia heri hasimu wake huyo katika maisha yake ya ndoa. Diamond Platnumz aliposti picha yake akiwa na Harmonize msanii wake na kisha kuiangusha caption iliyokuwa ikisomeka, ni mwendo wa suti tu sasa hivi, maana nisije nikafungua hata kashati kangu nikajikuta Central. Pole yenu wazee wa gym kama mascot raundi hii. Wadau, nimeambiwa King Kiba ameoa leo. Mfikishieni salamu zangu za ndoa njema, maisha yenye furaha, amani na baraka tele. Kisha akaweka ishara ya moto na kumalizia kwa kuweka hashtag sanaa imezaliwa upya, hashtag kwa ngwaru. Lakini muda mchache baadaye dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, aliamua pia kuiposti picha ile ile ambayo aliiposti Diamond Platnumz na kuisindikiza na caption iliyokuwa ikisomeka, sio misuti tu, fanyeni na nyinyi muoe, sio mnatufanya tunatukanwa tu kila siku, tuheme na kinasie, miwani tu kakobe. Heri ya ndoa, Mungu akawatie nguvu, furaha yenu idumu. Naamini na sisi ipo siku tutafurahi kama zabibu leo, kama na kuona unavyofurahi. Da, naona donge, amini. Lakini pia mchekeshaji na mtangazaji Idris Sultan hakukaa nyuma, naye akaposti picha na kisha akaiacha caption iliyokuwa ikisomeka, mke ni kufichwa bwana, ya Allah, please bless this inspiration and very respectable moments. Tuanzeni kuoa na sio kuua. Nini maoni yako juu ya ujumbe huu wa Diamond Platnumz na mastaa wengine kwa mkali King Kiba? Drop your comment.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.